Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Zaidi ya yote, pengine mpenzi mtazamaji, ikiwa umekuwa ukiteseka na kuhangaika juu ya magonjwa ya muda mrefu, ikumbuke wazi Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukihusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu. Tulizungumzia kwa wale ambao wanasumbuliwa matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya athma yani pumu, matatizo yanayohusiana na dalili za hatari kiafya, kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Tukasema kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Tukaelezea pia kwa akina baba ambao wamekuwa mkisumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, akina mama ambao mmekaa na waume zenu kwa muda mrefu na haujafanikiwa kushika ujauzito, na pengine unaenda kupima hospitali unaambiwa hamna tatizo lolote, siku zako zinaenda vizuri, lakini haushiki ujauzito, basi nitakuomba tu muweze kutupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na kupata ushauri kutoka kwa hudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba. Lakini vivyo hivyo nimekueleza wazi, tunapatikana takriban mikoa yote hapa nchini Tanzania. Kwa wakazi wa Kigoma, tunapatikana Kigoma mjini, mtaa wa Bangwe au maeneo haya ya Katonga, hapa bichi ndipo huduma zetu zinapatikana kwa wakazi wa Kigoma. Lakini kwa wakazi wa Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, karibu na Mbeya Peak Hotel ilipo shule ya msingi Sisimba, karibu na hapa uwanja wa Soko Nne. Lakini vivyo hivyo kwa wakazi wa jiji la Mwanza, huduma zetu zinapatikana pale Mwanza, zinapatikana huduma zetu Arusha, huduma zetu zinapatikana katika jiji la Dodoma, jiji mpya la Dodoma. Lakini vivyo hivyo tunapatikana Unguja, Zanzibar, hapo pia huduma zetu zinaendelea. Bila kusahau wakazi wa Songea mkoani Ruvuma, huduma zetu zinaendelea. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ikiwa utatamani kuweza kupata huduma zetu, basi utatupigia simu zetu na tutakuelekeza ni jinsi na namna gani unaweza ukapata tiba popote pale ulipo hapa nchini Tanzania. Lakini vivyo hivyo, kama rafiki zako wako nje ya nchi, tumekuwa tukitumia au tukituma dawa takribani nchi zote. Kwa hiyo kwa wale wote ambao pengine mna rafiki zenu wako nje ya nchi, tuna tabia pia ya kuagizia dawa. Ikiwa tu amefika kituo cha hospitali na amepima ikathibitika tatizo ni nini, huwa tuna utaratibu wa kuagizia dawa popote pale walipo. Tunacho kituo pale Tasmania, kiko hapa nchi ya Australia. Nadhani kwa walio Australia watafahamu hapo sehemu ya Tasmania, hapo huduma zetu zinapatikana. Kwa wakazi wa Europe, hapo tuna vituo katika nchi za Scandinavia countries, nikiwa nazungumzia Oslo, Norway, nikiwa nazungumzia hapo Stockholm, Sweden, pamoja na Gotland, maeneo ya Visby, hapo pia huduma zetu zinapatikana. Lakini kwa wale ambao mnaishi Poland, tunapatikana pia Poland, maeneo ya Gdansk. Nadhani mkoa wa Gdansk, hapa pwani ya Gdansk ndipo pia huduma zetu zinapatikana. Bila kusahau wakazi ambao pengine mpo China, huduma zetu ziko China, maeneo ya Guangzhou pamoja na Huihai katika mji wa Hanani, huduma zetu pia hapo zinaendelea. Bila kusahau wakazi wa South Africa, tuna huduma zetu Durban, tuna huduma zetu Johannesburg pamoja na hapo Pretoria. Bila kusahau wakazi wa Dubai, hapo pia huduma zetu zinaendelea. Wakazi wa Oman, huduma zetu pia Oman zipo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.